Wengine mnazisusa ndoa. Unaposusa ndoa, unapoisusa ndoa, mimi ni mchungaji lazima nikwambie, unapoisusa ndoa unaususa urithi wa watoto wako. Another woman that is coming in that house will never think about your children. So unapofanya maamuzi yako ya kununa, maamuzi yako ya kuzila, ya kukasirika, ya kujitoa fahamu, mimi naenda, fanya hesabu mara mbili. Sio unajifanya unasusa afu unatoka huko, mchungaji sasa mimi nitafanyeje? Hebu nisaidie niombee mtumishi. Kwa sababu huyo jamaa uliyeko naye kwenye maisha yako, hakuna mtu alikulazimisha. Kuna namna mlipendana, kuna namna mkafika mpaka hapo mlipofika. Na kukusanyia mimi buffet hapa la mahubiri, mimi sina pointi, na kukusanyia buffet wewe utachagua, nachukua mshikaki kwenye haya mahubiri au nachukua bamia. Vashti alipokosea akaondolewa. Biblia inasema akaingia mwanamke anaitwa Esther. I don't know Esther alikosa nini, lakini Biblia inatuambia kikatokea kitu kilichotokea kama kwa Vashti. Esther naye kuna wakati alifungiwa mlango kwa mfalme siku 30 asiingie kuonana na mfalme. Maana yake nini? Mfalme sio kwamba alikuwa hali, mfalme sio kwamba alikuwa hanywi, mfalme sio kwamba alikuwa hafanyi kazi zake. Maana yake mfalme kuna watu walikuwa wanaonana nao lakini sio mke wake. Maana yake kuna watu mfalme alikuwa ameshawa prioritize moyoni mwake ambao sio mke wake. 30 days. Mjomba wake Esther. Sema mjomba wake Esther. Kama unanisikiza sema mjomba wake Esther. Mjomba wake Esther alikuwa anaitwa Mordekai. Ndio mimi leo nimechagua kuwa mjomba wako. Mimi ndio mjomba wake Esther hapa. Mjomba wake Esther akaja akamwambia, nisikilize dada yangu itakusaidia hii. Mjomba wake Esther akaja akamwambia, huko mtaani imetangazwa mbiu ya kwamba Wayahudi wote wauawe. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui kwa nini mlango umefungwa huko ndani, ni kwa sababu huku nje kwanza kuna mbiu imetangazwa. Esther anakaa ikulu. Esther hajui hali ya mtaani. Hali ya mtaani, kumbuka Wayahudi kwenye ile nchi ya Ahasuero mfalme walikuwa sio wamiliki wa ile nchi, walikuwa ni kama watumwa na wageni kwenye ile nchi. Kwa hiyo kule mtaani wametangaziwa amri ya kwamba wao wanatakiwa kuuawa, na mtu aliyetangaza hiyo amri anaitwa Hamani. Kuuawa maana yake nini? Biashara zao ziuawe, kazi zao ziuawe, maisha yao yauawe, effort zao ziuawe, mambo yao yauawe. Kwa hiyo huko ndio hali ya mtaani. Esther huku ndani hana habari, lakini kiukweli ukweli na yeye kuna atmosphere ndani ya nyumba yake haiko sawa. Kwa mtu wa rohoni kama mimi ambaye natizama maandiko kwa ufunuo, nikajua tatizo halikuwa amri, tatizo lilikuwa ni atmosphere ya rohoni. Nisikilize nikwambie, mama yangu, dada yangu, kazini wangu, sister, shemeji, wifi, naomba nikwambie jambo moja. Ukweli ni kwamba hakuna mabadiliko yoyote ya hali unayoiona nje kama hayo mabadiliko ya kuanzia rohoni kwanza. Ndiyo maana leo nilikuwa nasoma Twitter, mtu mmoja alipost picha ya wadada usiku wa manane Coco Beach pale, wako na mganga wa kienyeji wanaogeshwa. Niamini mimi, wako uchi wa mnyama. Picha iko Twitter. Iko hivi, whether you like it or not, life is spiritual. Na wengine humu ndani mna waganga wenu, wengine humu ndani mna mchungaji wenu, wengine humu ndani mna maustadhi wenu wa kuwasomea visomo. Kwa sababu gani? We all know deep down in our hearts life is spiritual. Maana yake we will need somewhere nguvu zaidi ya nguvu ya kawaida ili kutoboa kwenye maisha ya kawaida. Kwa tunaweza tukazuga kwa namna ya nje, tukaonekana wazuri kwa namna ya nje, lakini we should always know huku ndani we must always create a room for spirituality.
Esther alipoambiwa na mjomba wake ya kwamba hali ni mbaya huku nje, Esther akamwambia mjomba wake, na mimi huku ndani hali ni mbaya, nimekosa kibali kuingia kwa mfalme. Mjomba wake akamwambia, usitoe visingizio kwa nini hali ni mbaya, unalo jukumu la kufanya. Unaweza ukasema, pastor, mume wangu wewe umjui, mchumba wangu wewe umjui, kimeo kile, yani yule ni chizi, hanisikilizi. Nisikilize nikwambie, hakuna excuse ya kwa nini hali ni mbaya, kwa sababu kama ni mlango, wanawake wenzao wa zamani wa kwenye mabiblia humu walifungiwaga milango kama wewe mlivyofungiwa mlango. Husikilizwi, hakuwa anasikilizwa Esther kama wewe ambavyo hukuwa unasikilizwa. Vitu vilikuwa haviendi kama vya kwako vilivyokuwa haviendi. Ila mjomba wake akamwambia, usidhanie kwenye maisha yako kwamba Mungu hatafanya njia nyingine, ila jua wewe na nyumba ya baba yako mtaangamia. Nisikilize, wakati mwingine we have to change style of dealing with life ili sisi na uzao wetu tusiangamie. Future ya uzao wako iko mkononi mwako. Niamini mimi, ukipoteza biashara, you might have friends to borrow you money. Lakini ukipoteza watoto, you'll never have a friend to borrow you a son or to borrow you a daughter. Future ya watoto wako, future ya baba na mama yako, future ya wadogo zako imewekwa mkononi mwako. Na ndio maana by nature Mungu aliwawekea wanawake uwezo wa kukumbuka nyumbani kwao kuliko sisi wanaume. Sisi wanaume ni ngumu sana kukumbuka nyumbani, tunachelewaga. Kwa hiyo future ya maisha yako lazima iwe makini kujua ni nini cha mimi kukimbizana nacho ili niweze kupata mantiki ya maana. Esther akatoa tamko kule ndani nyumbani kwake, akasema hivi, tutafunga. Yani kuanzia house girl atafunga, vijakazi wote watafunga, wasaidizi wangu watafunga. Kwa nini walifunga? Walikuwa wanatafuta ku access spiritual power ambayo ingeweza kuwafungulia mlango. Niaminini mimi ndugu zangu, there are levels connection won't work. There are levels watu tunaojuana nao it won't work. There are levels only God, only God, only God. By that time uko umelala kitandani, umeambiwa kwa sababu ya uchungu mwingi moyoni, madaktari najua mko hapa, unafahamu kabisa too much bitterness is the one of the causative, is the cheap, actually is the cheap causative of cancer. So my sister, nisikilize dadangu, hiyo bitterness unayoipampa huko moyoni is the cheap causative of cancer. Unaweza ukagoogle kwa muda wako, moja ya sababu nyepesi kabisa za mtu kupata kansa ni uchungu moyoni. Uchungu ambao umeutunza kuanzia mwaka 2002 ulipoachana na Kamswanswa kule kijijini, alikutenda, alikuumiza. Ule uchungu ule umekuja nao mjini Dar es Salaam, unaendelea kutembea nao, unaendelea kutembea nao. It's the cheap causative of cancer. Ukiwa kitandani kwako umelala kwa sababu ya uchungu aliokusababishia mtoto wa mama mkwe, kumbuka wakati wewe hujiwezi kitandani, watoto wako kule hawana mama wa kuwatungia sheria ya nini hawatakiwi kufanya. Please give yourself some break and give yourself some happiness. Nasisitiza tena, uovu wa mtu usigeuze moyo wako ulivyo. Kwani marafiki zako wote ambao ni wahovyo wanakuumiza moyo? Tunafanya nao tu biashara, tukimaliza endelea na uhovyo wako, mimi naendelea na umama wangu, natunza familia yangu. Iwe hivyo hata ndani humu. Kama jamaa kaamua kuwa muhuni, kakufungia milango, find a spiritual way my sister. Naomba niwaambie, nilikuwa namshauri mke wangu siku moja, aliniletea kesi ya mtu ambaye alikuwa amempa yeye counseling. Sikiliza huu umbea utakusaidia. Hawezi amini. Unajua kwenye umbea ndio watu watatulia. Wakati ameniletea Issue ananiuliza, naomba hekima, namsaidiaje huyu dada, kesi yake iko hivi na hivi na hivi na hivi, wanaomba waje nyumbani tuwa cancel. Nikamwambia mke wangu, you cannot cancel a demon. Pepo alishauriwi, jini alishauriwi. Mtu akitumiwa pepo linalomgeuza moyo wake, mtu anayeshindana na wewe kwenye ndoa au kwenye biashara ameenda kwa mganga wa kienyeji kutafuta dawa ya kupumbaza mme wako, wewe unamchukua mme wako mnaenda kwa mwanasaikolojia mkapate ushauri. Jamaa huku kichwani tayari washamvuruga, wamemweka ndani ya kichupa, wamemweka ndani ya uvungu. Jamaa kichwani huko hana anachoelewa, wewe umekezana. Yaani tumezunguka kwa wataalamu wengi sana, lakini kwa kweli hasikii, hasikii. Anasikiaje mwenzako kafungiwa ndani ya chupa? There must be spiritual force to break some gates. Lakini sasa wajibu wa kiroho ndio unaowafanya watu wengine wanakata tamaa, wanaona nikafanye dua tena, nikaombe, nitachoka, kama haiwezekani basi. Lakini mwenzako aliyefanya moyo wa mume wako ukageuka alifuata masharti ya mganga wake. Wewe umekaa hapo, masharti kila mtu kwa imani yake, umepewa masharti ya kwenu, ni ngumu kuyafuata. Huwa mimi nawaambiaga watu kanisani, wamama nyinyi ambao mmetakiwa kulipa zaka, ni vitu vidogo sana vya kawaida, vya kawaida kabisa, lakini kwenye maandiko matakatifu yanasema usipotoa zaka kuna kitu kinaitwa alae. Anakula, na huyo alae haishi kula biashara, anakulaga hadi ndoa, anakulaga hadi watoto. Unashangaa kila unapopata mimba biashara zinaenda vizuri, lakini kila unapopata mimba miscarriage, kila unapopata mimba miscarriage, kila unapopata mimba miscarriage. You don't check in your life kanuni za miungu yako au kanuni za Mungu wako juu ya maisha yako umezifuata. I'm looking at you my fellow citizen of Tanzanians. Na waangalia watu wa Mungu, mmekaa hapo mnapambana kwenye maisha, mnahakikisha biashara zenu zimekaa sawa, mambo yenu yanaenda sawa, lakini kuna level hausukumi kwa sababu una akili, hausukumi kwa sababu una mtaji, unasukuma kwa sababu kuna nguvu ya Mungu iko nyuma, ina push maisha yako yanaenda. Sema amina. Ninatamani tunapotoka humu ndani leo, kila mtu anaporudi nyumbani kwake atafute kimswala chake chumbani, awe na kieneo chake cha kupiga magoti kwa Mungu wake. Ile sio fashion, ule sio uzamani, ule sio ushamba. Huwa nawaambiaga wadada kanisani, ninasemaga hivi, mama zetu waliotulea sisi, utaniambia kama muda umeisha, naweza nikatoboa mpaka saa 10 hapa, yaani saa 10 ya asubuhi. Muda umeisha? Okay. Huwa nawaambiaga hivi, mama zetu waliotulea sisi, Dada Vida, mama yako wewe najua alikuwa na uwezo wa kutunza watoto wa kaka yako, watoto wa kaka yake, watoto wa mjomba wake. Mnakaa nyumbani watoto hata 10, 20, inapikwa sufuria hili moja na watoto wote wanakula wanashiba. Tunalala nyumba hiyo hiyo ya kawaida, kiasi kwamba saa hizo ukirudi kwenye ile nyumba unasema tulikuwa tunakaaje humu ndani mama, tulikuwa tunakulaje? Lakini wewe sasa hivi una hela kuliko mama yako, una mambo kuliko mama yako, lakini watoto watatu tu budget haitoshi. You know why? Hakuna baraka ya Mungu, hakuna. Kwa sababu mama yako alikuwaga anapelekaga kwenye sikukuu ya mavuno kanisani, alikuwa na kitu anapeleka kwa mchungaji wake. Mama yako kuna kakitu alikuwa anakafanya zamani ka kiroho, ambako wewe sasa hivi kwa sababu umekuja mjini Dar es Salaam umekapuuza, watakunyoosha. Be spiritual, my sister. The world is too cruel. Be spiritual. Vashti hakuwa spiritual. Vashti was only beautiful, but Esther was beautiful and spiritual. Alipoona mlango umefungwa, badala ya kutafuta njia za kibinadamu, akawaambia watu wake, tunaingia kufunga, tunaomba. Tunaingia kufunga, tunaomba. Inawezekana unaishi kwenye biashara yako, kuliko kutafuta mkopo mwingine benki, kwanza tulia, rudi magotini kwa Mungu, kamuulize, Baba, nimekosea wapi kwenye mkopo wa kwanza?
Omba, fanya sala, muombe Mungu. Imani yetu sisi inatuambia hivi, Yesu anasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa wanaoamini kuna ishara zinafuatana nayo. Yuko kwenye kitabu cha Marko 16 pale. Anasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Anasema kwa jina langu watatoa pepo. Ile watatoa pepo sio tu makanisani kama wachungaji wanavyotoa pepo huko. Watatoa pepo manake mapepo mengine yanakaaga juu ya biashara. Biashara haizai. Kila unapoweka hela haizai. Anaposema watatoa pepo, manake wale waliomwamini Yesu akiingia mahali kwa jina lake, anasema hivi, kwa jina langu watatoa pepo, watatoa pepo, watatoa pepo. Manake kama kuna watu wamekutupia jini kwenye biashara, ukiingia na nguvu ya Mungu, hilo jini linaondoka. Sasa imagine wametupa jini kwenye biashara, wewe unaenda kuongeza mkopo mwingine. Unafika pale, jini limesanua kinywa chake namna hii, unatumbukiza mkopo umemeza, unatumbukiza mkopo mwingine umemeza, unasema mimi sijui nimelogewa wapi, na umelogwa kweli. Kuna vitu haviendi kwa sababu tuna elimu nzuri. Kuna vitu haviendi kwa sababu wako watu wamesoma degree lakini kazi mpaka leo hawazioni. Na kuna watu mjini huko hawana shule hata moja, lakini wapo hapa karibu na waheshimiwa. Unawaza wamefikaje pale wale? Watu wametumia njia nyingine, mbinu nyingine, style nyingine. Geukia jirani yako mwambie life is spiritual. Mwambie hata kama amenuna, namuona amenuna na mimi, mwambie hivyo hivyo. Mwambie tena life is spiritual. Mungu akusaidie. Nasema Mungu akusaidie. Tujifunze kwa hao wanawake waliotangulia. Mahali pengine kwenye Biblia anasema wanawake walio na imani kwa sababu ya mwenendo wao mwema watawavuta waume zao kwa Mungu, hata kama wameharibika kiasi gani, ana uwezo wa kuwabadilisha ili hata siku moja isitokee kwamba umefeli maisha kwa sababu hakukuwepo na mkono wa Mungu. Ukisoma ile Ufunuo 12 anasema hivi, yule joka aliyetumwa kufanya uharibifu, Biblia inamaliza inasema hivi, mwanamke alipewa mbawa, alipewa mbawa zilizomsaidia kuruka yeye na mtoto wake. Ninamuomba Mungu akusaidie kuwa na mbawa za kuruka wewe na watoto wako. Wakati joka linatafuta kukumeza na kukuharibu, Mungu akujalie supernatural wings za kuruka wewe na watoto wako. Nabii anasema hivi, wale wamngojeao Bwana, wamngojeao Bwana watapaa, kwanza watapata nguvu mpya. Maana yake Mungu anajua kabisa kuna mambo huko kwenye maisha yanatuvunja nguvu, yanatuharibu nguvu, mpaka anasema watapata nguvu mpya. Maana yake we need to renew our strength every day. Na moja ya namna ya kurenew strength ni kukusanyika kwenye makusanyiko kama haya. Unaenda kitchen party gala, unajua kabisa pale nitacheza muziki, nitafurahi, but also roho yangu na nafsi yangu itashibishwa. Kuna kitu itanisaidia kuconnect na muumba wangu. Makofi kwa Mungu aliyewapa watu hawa akili ya kuanzisha kitu kama hiki. I will be very fine. I will have fun, yet my spirit will be fed something. Anasema watapata nguvu mpya. Alafu anasema hivi, watapaa juu kwa mbawa kama tai. Watapaa juu kwa mbawa kama tai. Maana yake kuna level za maisha sio za kutembea. Kuna level za maisha sio za kukimbia. Kuna level za maisha ni za kupaa kama tai. Mtu anayepaa kama tai is undiscussable. Huwezi kujadili amepikaje pale. Watu wanashangaa tu miraculously Mungu amekunyooshea mkono. Wachawi waliologa biashara yako wanashangaa, tuliloga jana katoboaje? Kumbe Mungu yuko mbinguni anamsaidia. Sema tunasaidiwa na Bwana. Mungu yuko mbinguni anamsaidia. Mnatafuta namna za kumharibia huyu mtu, kumbe mama watu wamepiga magoti, anasema Mungu nisaidie mimi na uzao wangu, Mungu nisaidie mimi na uzao wangu. Hakuna kitu kinachouma kama kumzaa mtoto na kumwangalia mtoto wako anaharibika right before your eyes. Na mimi nitaomba leo bila hiana, Mtasimama nikimaliza, mtashika matumbo yenu, niombe kwa ajili ya watoto wenu. Na mwanamke ambaye hana mtoto, tampelekea huyu dada na huyu dada ushuhuda ili kuthibitisha kwamba yuko Mungu mbinguni. Kuna wanawake wanaondoka na watoto humo ndani. Na kama kuna mwanamke anasumbuliwa na uvimbe, wallahi nakwambia mbele za Mungu, uvimbe unaondoka leo hii. Kama kuna mtu yeyote anateswa na kansa, yuko Mungu mbinguni. Kwa sababu wakati mwingine wewe unaweza kuwa unahangaika na kansa, unaitibu kimwili, kumbe hiyo kansa imekaa hapo, ni pepo limewekwa, ni jini limewekwa. Kila wakikupa dawa haikai. Unatibu uvimbe, kumbe ni pepo limewekwa, kumbe ni jini limewekwa, ili tu ukose uwe discomfort, ukose kuenjoy ndoa yako. Ninasema kwa jina la Yesu Kristo, pokea uzima kwenye mwili wako, pokea afya kwenye mwili wako, pokea uzima kwenye mwili wako. Mungu akafungue maisha yako, Mungu akayainue maisha yako, akakusaidie kwenye mapito yako, akakuondolea uchungu kwenye moyo wako. Hata nyakati ambazo huwezi kusamehe, Mungu akakusaidie uachilie kilichoshika moyo. Kansa isipite kwenye mifupa yako, kansa isipite kwenye misuli yako. Watoto wako wanakusubiria. Don't die, my sister. Don't die, my sister. Don't die. Don't die. Your son is waiting for you. Uone mtoto wako akigraduate chuo kikuu. Uone mtoto wako akioa. Uone mabinti zako akiolewa. Mungu akupe neema ya kuwafundisha watoto wako wewe mwenyewe namna ya kuvaa nguo, namna ya kutembea. Watoto wako wasifundishwe na makahaba. Uwepo kwenye nyumba yako kuwasaidia watoto wako. Uwepo kwenye nyumba yako, Mungu akailinde ndoa yako. Kama umeolewa, Mungu akailinde ndoa yako. Hata kama wewe ni single mother na umezaa mtoto wa kiume, hujui namna ya kumlea kwa namna ya kiume, Mungu akupe special wisdom. Mungu akupe hekima ya ajabu, akakusaidia kumgroom mtoto wako akawe the best man kuliko baba yake. Biblia haijatuonyesha watu walio na maakili sana, ila Biblia imetuonyesha watu ambao walikuwa ni wa kawaida, wana udhaifu wa kawaida, wana maisha ya kawaida, lakini kulikuwepo na nguvu ya ajabu kutoka kwa Mungu iliyokuwa inawasaidia. Ninamwomba Mungu akujalie hiyo nguvu ya ajabu ikakusaidia kwenye maisha yako, ikaponye afya yako. Nataka nimalizie na hiki kitu hapa. Kulikuwa kwenye Biblia kuna mwanamke mmoja anaitwa Rahabu kahaba. Namaliza ili uweze kula party. Inaitwa kitchen party. There is a kitchen and there is a part of party. So there is a part of the kitchen and there is a part of party. Nitaomba kwa ruhusa yenu, tukiwa tunamaliza hapa leo, nitaomba niwaite wanawake ambao hawana watoto. Mungu awape watoto wa kiume hapa. Nitaomba kwa ruhusa, kama mnaniruhusu watu wa Mungu. Na ukiona wewe hutaki wanawake wenzako waombewe kwa Mungu apate watoto, wewe ndio mchawi wa kwanza. Mnanisikiliza watu wa Mungu? Naomba nikupe aka ka story ka mwisho alafu tumalizie. Kwenye Biblia humu, please naomba nisikilize, naomba nisikilize. Try your best to msaidie jirani yako, ambie nyamaza, pastor anaongea. Iko hivi watu wa Mungu. Kwenye Biblia kuna mwanamke alikuwa ni kahaba, anaitwa Rahabu. Nataka umwambie jirani yako, your network is your net worth. Maana yake network yako ndiyo hela yako. Unayoyaona yaliyokuzunguka ndiyo hela yako. Mnanisikia ninachokisema? Mnanisikia ninachokisema? Mnanisikia ninachokisema? Mwambie jirani yako, umejizungushia hela, umejizungushia umbea. Learn to categorize your friends.
Jua kabisa nikienda kwa fulani naenda kuchukua umbea, lakini nikienda kwa fulani naenda kuchukua nini? Hela. Hela sio lazima akupe cash. Hela anaweza akakupa idea. Hela anaweza akakwambia bwana kuna mchongo Uturuki twende, bwana kuna mchongo Zanzibar twende, bwana kuna mchongo Morogoro twende. Mgeukie tena jirani yako ambie umejizungushia hela, umejizungushia umbea. Sio kama umejizungushia karedio kakukupa habari za watu mtaani. Value your life because your children, watoto wako na uzao wako depend on every single thing that comes out of your heart. Linda sana moyo wako. That's what the Bible says. Linda sana moyo. And the tatizo la maneno, maneno hayaishi kwenye akili, yanaenda deep down into the heart. My sisters, linda sana moyo wako. Anasema huko ndiko zitokako chemchemi. Uzima wa biashara yako unatokea huku, hautokei kwenye mkopo benki. Mtu wa benki atakusaidia, atakupa mkopo. Akimaliza kukupa mkopo, uzima wa biashara yako uko humu ndani. Na ndio maana unatakiwa kulinda. Kama umekaa na lijitu ligoigoi kwenye mahusiano, alafu linakuumiza moyo kila siku, you cannot produce anything in business. Be smart, be selective. Learn to be a little bit of selfish sometimes when it comes to protect your heart. Mungu hajasema linda hela. Mungu hajasema linda nyumba. Mungu amekwambia mwanamke ulinde vitu viwili tu, mume wako na moyo. Na mume alindwi na mtoto wa bunduki. Mume alindwi kwa kuchukua password yake ya simu. Mimi nakwambia.
Wanawake ni nguzo kubwa.
Mwanamke wa Shoka 2023.
Umejitafuta, umejipata. Sasa ChukuaCode.